Karibu tuendelee kwa kufahamisha taarifa hizi za TV47 Matukio, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, basi tunahakikisha unamakinika kwa kupata taarifa ambazo zinachipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Kwenye taarifa nyingine, vijana wa eneo la Ziwa Victoria huenda wakaanza kunufaika kwa nafasi mpya za ajira kufuatia uzinduzi wa mpango wa serikali unaolenga kuimarisha uchumi na rasilimali za majini. Mpango huu unalenga kutoa fursa za ajira katika sekta ya uchumi wa majini katika kaunti zote zinazopatikana na Ziwa Victoria, huku pia ukitarajiwa kuimarisha utalii katika eneo hilo. Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara na viwanda nchini tawi la Kisumu, Israel Agina, mkurugenzi wa Sote David Ogiga, pamoja na Michael Omondi ambaye ni mtekelezaji wa mradi wa ufugaji wa samaki na maendeleo ya biashara, wanasema kuwa mpango huu ni muhimu kwa vijana na unaweza kusaidia kupunguza maandamano ya mara kwa mara yanayochochewa na ukosefu wa ajira. Walitoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa toleo la 4 la media launch ya mikutano wa uchumi wa majini uliofanyika jijini Kisumu.
We want to tackle the challenge of youth employment. The blue economy has huge potential to create a lot of jobs. I think they say in Africa is 50 million directly employed in blue economy. In Kenya is probably 1.5 or less. So there is opportunity to do more. In terms of the GDP contribution, I think we are doing less than 5% in terms of the blue economy. You have opportunity maybe to do 10 times. So how do we bring as many actors to discuss the different platforms and opportunities that we can be able to take this sector to the next level?
The thing is, we are bringing in the nexus of what the governments can do, both national and county. And the nexus under blue economy is not just fisheries and fish alone, but the 5 riparian counties in Lake Victoria have a standalone county blue economy directorate, and the chair for the COG under the governments for blue economy, who is His Excellency Dr. Paul Otuoma, who is a governor for Busia County. And you'll realize that there's been some robust movement within the counties. In Homa Bay alone, you've heard of development of the lakefront, and that would open up opportunities for the youth to do some eateries and also sell curios around the promenade, which would be like what we're having in